Mimi nishaingia kwa site, saa hii ni asubuhi. Nimeingia kwa site, nataka kufanya kazi. Niko na simu yangu hapa smartphone, nataka kuangalia list ya watu. Siku hizi mambo ni digital. Unajua hii nchi, hii kazi yetu ya mijengo tunaifanya na kabila ine tu. Ndio wanaijua kabisa kabila ine. Chairman ya mijengo ni Wajaluo. Chairman ya mijengo ni Wajaluo. Wajaluo ni wale watu wananyorosha kazi kabisa kabisa. Hizi ghorofa zote waonyeshe hizi ghorofa zenye zimejengwa hapa Nairobi. Wajaluo wametumia nguvu mingi sana hizi ghorofa, wametumia nguvu mingi sana hapa Nairobi. Wametumia nguvu mingi sana, wamejenga hizo ghorofa, wamepandisha mawe, imeenda mpaka 11th floor huko juu. Na ni hii kazi ni kazi mzuri. Kama unataka upate pesa, ujue uzito ya pesa, ingia kwa mijengo, ndio utaelewa kazi. Waluya na Wajaluo hao ndio wa kujuu huko, Waluya Wajaluo. Mkamba pia anafanya kazi ya mjengo, si watu wabaya. Wakamba ni watu wazuri sana na wananyorosa kazi. Lakini Mkamba yeye ako kwa ofisi. Yeye anaangalia mambo ya simiti isiibiwe na Mluya na Mjaluo. Ukiiba simiti, Mkamba anakupeleka nyumbani. Hiyo ni kitu Mkamba ata make sure ukiiba simiti wewe, uibe simiti ya site, utaenda nyumbani kabisa, hautawahi rudi kazi tena. Juu wewe unaharibu mali watu wanakulia. Sasa Wajaluo wananyorosa kazi, Mluya ananyorosa kazi, Mkisii ananyorosa kazi. Nairobi inajaa na ghorofa mingi kupitia hizi nguvu za hizi kabila zote zingine. Na hiyo kazi ni kazi tunapenda. Mwenye anapinga mjengo, nitakugonga na mawe.
Retie Mondi.
Ingia kwa line hapa. Mwenye anapingana kazi ya mjengo, nitanyorosha wewe na mawe. Wewe enda town huko, unataka kuwa kama watu wa TV. Enda huko town huko. Uende ukae kwa watu wa TV huko. Wewe unapenda pesa ya bure. Enda ukae town huko kwa KICC huko. Enda Citizen TV huko. Usikuja hapa kusumbua watu na sisi tunanyorosa kazi hapa. Hii kazi yetu inataka tu kifua, akili unaweka nyuma, kifua mbele. Na unanyorosa kazi na unakuwa na skills. Hiyo tu. Skills mingi. Sisi kama Wajaluo, sisi tunakunyorosa na mawe. Sasa usiwahi dhubutu kuinterfere na Wajaluo kulingana na kazi yenye wanafanya yao ya mijengo. Onyesha kokoto. Mawe, waona mawe yenye mawe iko. Usijaribu kupigana na sisi kwa kazi yetu, kuja kuharibu jina ya kazi yetu, usijaribu. Saa hii hata sisi tumekuwa digital sana, tunaangalia tu watu kwa simu ya smartphone, jina ya watu tunachukua roll call. Usifikirie ukikuja na ID hapa tutakuchukua. Tunaweka watu kwa simu, tunaangalia system yenye iko. Hii ni kazi, lazima tuheshimu hii kazi yetu ya mijengo. Si ni mzuri? Hii kazi inaleta chakula na ni kazi mzuri sana. Kazi mzuri sana. Mtu yeyote anajaribu kuinterfere na hii kazi, wewe Omera, ushakula mawe, wala sikudanganyi. Wewe umekula mawe na sikudanganyi. Omera, mimi nakwambia ukweli, mawe utakula mawe. Usiwahi dhubutu kuongea juu yetu vibaya. Kwanza hawa malaya wanakulanga pesa yetu. Unakula pesa yetu venye sisi tunapandisha mawe inaenda 9th floor na wewe unakula pesa ya bure. Mimi nakutumia 200 ukuje, wewe unaenda na mtu mwingine wa 500 ule anafanya huko kwa supermarket. Nitapasua kichwa yako na mawe wewe. Wewe, wasichana wale wanapenda pesa za bure, vitu za bure, nitapasua kichwa yako na mawe. Cheza na mimi, ati mimi umeniweka na kulipia token. Watu wengine umeweka na kulipia rent. Ule jamaa wako wa Uber huo ndio unampenda. Utajua mimi ni nani? Utajua mimi ni nani? Utajua hii pesa natoka kwa mawe. Cheza na mimi wewe. Utajua mimi ni Onyango kutoka Kisumu. Pale Kondele.